Ulikuwa nimepiga tizi hivi kaboa nikambonji kabisa nikalala. Vipi michongo inaenda?
Sana.
Tulipata kimishe fulani hapo chini hapo. Kwa tumeenda kupiga dili fulani hivi ya kukaba. Jamaa mwenyewe tunaenda kumkaba anatuletea mieyusho hana hela. Tumekubaliana dili la hela, hatua ya mwisho anatuambia tupange sijui lini tena.
Shamba sana yule mabaki ya Arabu yule inaonekana ni shombe shombe
Kazingua.
Sijaelewa ujue.
yule.
Yaani huyo jamaa alikuwa na manzi yake. Sasa sijui yani kinachoendelea mimi sielewi ujue. Alafu yule manzi mbona kama yule shori wa mdozi hapa.
Alafu yule manzi wako alikuwa ni rasta.
Ile pisi tulikaba siku ile pale.
Ile.
Nyeupe nyeupe fulani hivi
Ana kama rasta hivi.
Sasa kuna hiyo shombe shombe hiyo mshikaji ndo ametupa dili la shamba huyo mwamba.
Ndio kama hiyo imepita pale ndugu yangu.
Kwa mmemkaba ule demo.
Yaani jamaa inavyoonekana anamtaka yule manzi. Sasa sisi alichokuwa anataka tumkabe yule manzi, afu yule manzi aende kumtetea yeye.
Mbona unanichanganya?
Yani kama
Umkabe manzi afu manzi akaenda kamtetea.
yani mwamba si tumtie robo yule shombe shombe yule wa Kiarabu yule. Ili manzi aone kama anapendwa hivi.
Ili manzi atie huruma, ampende mshikaji.
Yani tukapiga kama action fulani hivi alafu manzi mwenyewe
Yaani kwamba kawalipa nyie mumkabe ili mwanamke amuonee
ya.
Atie huruma
huruma,
Yani je ana
ampende.
amtetee.
mahaba ya
Ya.
shamba sana alafu kumbe kaingia anga zako.
Na ile pisi ndio ile pisi uliyoidaka kule mtaani ujue.
Kwa ashakuwa demu wake, ni demu wake au ndo anamtaka kuwa demu wake?
Demu wake yule inaonekana.
Ile inaonekana ni demu wake. Sasa ile pisi hutakiwi kuiacha kiaina. Yule mtoto wetu.
Oya, ni kwanza subiri kwanza.
Ya.
Unajua alikuwa na nani hapa anatoka usingizini lakini ndo mmeniamsha.
Ya.
Anataka kuwa demu wake au mlivyomuona nyie ni demu wake? Maana nataka nikienda kufanya tukio
Yani unaona kwa mikazo aliyotuelekeza mimi picha nilivyoisoma yule jamaa wana mahusiano. Kwa sababu alitaka tumpige ngeta, alafu tukimpiga ngeta yule dua atokee kama kumsaidia. Maana tuko tunataka tumuone yule dua anamuelewa. Lakini dua naye akaogopa alivyoona vidali nini ka mbio.
Ndio.
Sasa nikaona wana mahusiano.
Ila wale wana nanili.
Maana kamtaja hadi jina wana mahusiano wale. Amini yani mimi nakwambia.
tuanze tu.
Tukafanye kitu.
Tuanze tu.
Kweli tuibuke mwana.
Twende.
Haina noma mwanangu, tukafanye kitu.
Buda, unachokifanya unakikosea.
Mimi niko sahihi mwanangu.
Ah, upo sahihi kwa sababu gani Buda? Wewe huyu mwanamke umesema mimi nilishai kuambia siku ya kwanza kabisa nikuonyesha picha hivi pa. Nikakwambia mimi huyu ni mpenzi wangu.
Na mimi nikakuonesha pa, ngambia ni mpenzi wangu.
Sasa lakini ndo nilianza.
Haijalisha mimi ni mpenzi wangu muda mrefu.
Sasa hivi unakosea kwa sababu gani? Wewe mpaka sasa hivi unaumwa huu mwezi wa pili sasa hivi katika hii nyumba. Wewe unaumwa tu unaumwa tu manake nini?
Wewe wangu nakosea. Mimi kwamba mimi nimetumia plan. Hii plan yangu nimeitumia imefanikiwa. Acha nile raha, wewe mbona nifatafata sasa?
Ah, sasa hapa wewe hauli la, unachokifanya wewe unafanya makusudi. Yaani mimi unanifanyia kusudi. Kama unaoa basi mimi ningejua moja kwamba wewe unaoa. Lakini sio unavyofanya hivyo. Hii wewe unafanya kusudi.
Mimi nitamuoa tu, haina shida, mimi nitamuoa.
Unamoa vipi, unamoa lini bwana? Wewe niachie mimi hapa nianze harakati za kutaka kuoa eh.
Nikuachia wewe? He? Mimi nampenda nikuachia wewe?
Nakwambiaje? Yaani hapa ninapokuambia nimetoka kufanya mchongo mmoja hivi wa kukabwa ili niamini kweli NAJMA ananipenda. NAJMA akanipita hivi hivi kanikimbia kabisa na kunikimbia. Wakati wale walivokabwa akakusaidia. Sasa uone kama sasa usinicheke kaka.
Ah, subiri.
Yaani usinicheke.
Ah, mimi sikucheki.
Usinicheke kwa sababu gani? Kama ukiangalia hiyo michongo yako unayoifanya wewe mwenyewe unajua kabisa unachokifanya sio sahihi.
Ah, niachie basi.
Wewe umpendi yule mwanamke.
Mimi nampenda sema wewe unatembea nyota yangu. Wewe nyota yangu, nyota yangu, ukabwe kama nilivyo kabwe ile upendwe.
Ah, kwa mimi nataka nyota yako au
Ah.
lakini wewe unakosea.
Niachie bwana, unaniumiza. Ah, Shalo.
Mimi siwezi kukuachia.
Ah, Shalo.
Yaani mimi mwanangu kuachia haiwezekani. Kwa sababu mwanangu, alafu unafanya vitu makusudi.
Ah, oh Shalo, niachie mwanangu.
Umeumwa siku zote hizo. Wewe unaumwa.
Mimi nampenda yule demu.
Hata kama unampenda.
Sasa kwa taarifa yenu nimesikia kila kitu. Hamwezi kunificha chochote sasa hivi. Buda, nilikuamini sana mpaka nikakuleta nyumbani kwangu na kuuguza. Kumbe unaniektia mimi? Unaniona mimi mjinga, si ndio? Yaani kwa hiki mlichokifanya, kwanza sikutegemea kabisa. Na wewe kumbe nyewe mnajuana. Mnajuana, mnaniektia tu, mnanichezea michezo ya ajabu ajabu, si ndio? Sasa ninachowaambia kwanza sasa hivi, sitaki kuona hata mmoja nyumbani kwangu.
Sitaki kuona mtu hata mmoja nyumbani kwangu. Naombeni muondoke nyumbani kwangu. Na wewe kama una virago vyako, viatu vyako sijui, naomba upite hivi. Piteni hivi. Sitaki kuona mtu hata mmoja. Na kuanzia leo sitaki mazoea na nyinyi. Naombeni muondoke. Ondokeni bwana. Sitaki kuwaona mimi kabisa nyumbani kwangu. Unasubiri nini buda? Ondoka na wewe. Haraka harakisheni, piteni hivi. Yaani sitaki kuona machoni mwangu kabisa. Pita.
Naomba unisamehe.
Pita.
Na mimi.
Wewe sio babangu nikuweke hapa, naomba upite.
Najma, unisamehe.
Nenda, nenda basi, nenda. Naomba upite. Na sitaki kukuona tena nyumbani kwangu.
Najma, huyu dada yako?
Wande. Kwanza nisamehe shoga yangu.
Hamna shida.
Hawa ndo wale watu niliokuwa nakwambia. Mmoja mweusi mwingine shombe shombe. Ndo wale niliokuwa nakuhadithia.
Wale ndo wanao mwenyewe.
Ndo hawa sasa walichonifanyia. Siku zote najua yule anaumwa. Kumbe hata haumwi.
Ukamchukua ukamleta hadi nyumbani kwako. Unajua wangekuibia.
Shoga yangu, hizi huruma zingine hizi. Mwisho wa siku ndo haya yanatutokea.
Pole mwaya. Ndio ujifunze siku nyingine. Nilikwambia tafuta mtu sahihi, sikukwambia ukurupuke mimi.
Ndio maana Wande nikakwambia mtu sahihi utamjuaje?
Sasa unaona wana mwenyewe kama hao matapeli yule pale, kumbe alikuwa anakudanganya, mara wengine wanajitia kuwakabwe mara hivi.
Mimi naona hata haina haja ya kuwa tu na huyo mwanaume, bora niwe peke yangu.
Haya, kama unaweza wewe komaa tu, subiria mtu akija mwingine mzuri atakuoa, achana nao.
Sawa basi tuondoke.
Na.
Hello, habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Najma. Kama mnavyoifuatilia series ya Najma iko YouTube. Karibuni muweze kulike, kushare, kucomment. Karibuni sana katika Bongo Hood TV. Asanteni sana.
Kaa nimejifikiria, nikaona hapa cha kufanya ni kwenda kumwomba msamaha Najma. Najma tumemkosea sana.
Kweli tumemkosea sana Najma.
Yaani hatukustahili kabisa Najma kumfanyia vile.
Unajua sisi wenyewe tukatuona kama vile tunapatia. Kumbe sisi wenyewe hapa ndio tunakosea.
Umeona? Na mimi lengo langu nataka tumuombe msamaha ili turudi kama kawaida, kama zamani. Unaelewa? Turudi kama zamani kwa sababu mimi binafsi Najma nimemzoea na siko tayari kumpoteza Najma.
Hata mimi pia moyo wangu hautaki kumpoteza Najma. Hapa cha kufanya twende kwake tumuombe msamaha. Na mimi jinsi nilivyomzoea Najma ni muelewa sana, atatuelewa tu. Najma ni muelewa.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie, kuna wanawake aina mbili au tatu tofauti. Kuna aina ya kwanza, mwanamke ni ambaye analelewa na wazee wake, anaelewa na familia yake mpaka anapofikia wakati wa kuolewa, anaolewa, anaingia katika ndoa yake vizuri kabisa. Aina ya pili ya mwanamke ni aina ya mwanamke ambaye anakuwa tokea analelewa ye mwenyewe, kwanza ule mwanamke hataki kulelewa na familia. Hata anapopewa sheria za kinyumbani yeye huwa anazipinga, inampelekea kana kwamba mpaka anaanza kufanya mahusiano ya kimapenzi kwa pupa, kwa haraka. Akawa na umri wa miaka 14, 15 tayari kashaingia kwenye mapenzi. Miaka 18, 19 tayari ana mimba, mara katoa mimba 5, mimba 10, mara kaolewa, kaachika, kaolewa, kaachika kutokana na malezi aliyopewa. Ushaona?
Anakuwa sio msikivu kabisa kwenye familia.
Na kuna aina ya tatu sasa ndo huyu Najma. Najma huyu ni mwanamke ambaye alishawahi kuishi na familia vizuri, akaenda akaenda mpaka akafika hatua ya kuanza kujitegemea, alafu akawa anaishi na mwanaume huyu, akaona huyu hamfai, akaja kwa mwanaume huyu akawa hamfai, akaja kwa mwanaume huyu akawa hamfai. Umeona, mpaka leo tunakuja kukutana naye sisi. Ni mwanamke ambaye kwanza ana akili, kichwa chake kina conflicts, yani ana upeo wa akili wa kufikiria, yani anafikiria kwa haraka sana. Anajua kabisa hichi kitu kizuri, hichi kitu kibaya. Najma ni mwanamke ambaye amenyooka, ujue. Ni mwanamke ambaye anajitambua. Ni mwanamke ambaye anajua hili baya, hili zuri. Najma tokea mimi nimeanza kumtongoza na miezi 6, si 7 naenda sasa hivi. Mimi jibu lake sijai kulisikia. Ananikopesha, ananipeleka huku, ananirudisha huku, ananipeleka huku, ananirudisha huku. Inamaanisha kwamba huyu mwanamke ni kwamba alishawahi kuwa na mahusiano, alafu alitendwa. Na ndio maana sasa hivi anaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa hivi. Sasa hii system ambayo tuliokwenda nayo sisi kwa Najma ni system ambayo tumemkosea sana. Yaani kibinafsi hatukustahili kumfanyia Najma hivi tulivyomfanyia.
Najma ni mwanamke ambaye mwenye msimamo sana. Yaani sana.
Kwa hiyo ina maana kumbe hata wewe amekukataa, hajawahi kukubalia.
Mimi
Sasa ulipokuwa unaniambia kama kakukubalia na mpenzi wako na muda wote mnaoana, wewe mbona muongo wewe?
asa mimi sio muongo. Mimi nilikuwa natengeneza mazingira.
Kwa nini ni mtu wa mazingira tu, kila kitu mazingira? Ofisini kwa mtengeneza mazingira, huku mtengeneza mazingira. Una matatizo gani? Kwani ukiishi kawaida tu bila kutengeneza mazingira unakufa?
Mimi pale kwa Najma nishatengeneza mazingira kama mazuri kabisa. Ila wewe unakuja kuniharibia. Lakini sasa ya nyuma tusikumbuke tena. Hapa sisi tuangalie mbele. Tunaenda kuongea naye vipi Najma, tusameheane, turudi kama zamani, mambo mengine yaendelee.
Sasa swala hili nataka tulifanye kesho mapema. Sasa hivi tukapumzike, kwa sababu mimi ujue mimi nimelia. Kuna time pale nilikuwa nalia pale, nalia kama mbwa koko. Mbwa koko si unamjua?
Mimi sijala na sisikii njaa na sidhani kama nitakula.
Sasa mimi ndo nilikuwa nalia hivyo. Wewe ujala? Ila muonekano wako hauonyeshi kabisa kama una ujala wewe.
Mimi sijala.
Basi hili swala sisi inabidi sisi tulimalize. Tulimalize hili swala. Kesho mapema tukutane mimi na wewe, tuondoke moja kwa moja kwa Najma tukamwombe msamaha. Sisi tumeelewana ndugu yangu?
Hapo sisi tumeelewana.
Nipe mkono ndugu yangu. Tulimalize hili swala.
Tulimalize.
Yaani kwa hili ambalo linalotaka kutokea, kama nitaliruhusu au Najma mimi namkosa. Najma namkosa wazi wazi. Wewe umeona wapi misamaha ikaenda kuombwa na watu wawili? Eti kabisa eti mimi na Buda tunatoka eti tunaenda kumuomba msamaha Najma. Kuna kipindi fulani mimi nilishai kwenda kuomba kazi nakumbuka. Nikajipendekeza nikasema ngoja niende na rafiki yangu anisindikize kwenda kuomba hiyo kazi. Mwisho wa siku kilichokuja kutokea, rafiki yangu ndo kapata kazi, mimi nimeachwa. Alafu leo tena nije kurudia tena ujinga huo huo tena. Eti namchukua Buda tunakwenda kuomba msamaha kwa Najma. Akikubaliwa yeye Buda, alafu mimi nikakataliwa. Mimi lile wazo nimetoa mimi mwenyewe, lakini nimekaa nimejifikiria. Hapa mwanangu mimi naenda mwenyewe kwa Najma. Meni aloni kwa Najma. Sitaki ujinga. Natoka mwenyewe mdogo mdogo, yule mtoto namweka kando, na mchana na mchana na mchana atalegea tu, kwa sababu wanawake unajua kawaida yao ukiwachana sana wanalegeaga. Akishalegea, akinielewa, tunakuwa tumeshamalizana mimi na yeye. Tunakuwa tumemalizana baina ya watu wawili 2 in 1. Sasa yeye Buda atatafuta muda wake mwenyewe, ataenda kubembeleza kivyake. Lakini yeye masuala yetu tunatoka kabisa mimi na yeye eti ndio tunaenda kuomba kazi, si kaka tunaenda kuomba kazi ah. Mwisho wa siku akubaliwe yeye, afu mimi nikataliwe, ujinga mimi sifanyi. Alafu unajua tena mambo yetu yani tunatofautiana. Unaweza ukamkuta mtu yani wa ajabu ajabu lakini ana nyota. Afu handsome boy kadunda. Oh, ujinga. Na wanawake wana huruma siku hizi. Yaani maanake mwanamke anaweza kumkubalia mtu yoyote tu aliyekaa mbele yake basi tu, ili mradi naye aonekana na mapenzi, ana mahusiano. Ngoja nikamtafute Najma. Najma, naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanaume anayekupenda utamjua tu. Buda unamuona hapa? Nakuuliza Buda unamuona? Mwisho wa siku unanikuta mimi Sharu ndio niko hapa. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu nakupenda. Na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo Najma, nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu angalia moyo wangu jinsi gani ninavyokupenda. Mpaka leo nimekusimamisha hapa nazungumza na wewe. Mimi nataka uwe mpenzi wangu. Nimekuja hapa sababu kubwa ni kwamba nataka nikuombe msamaha kwa yote ambayo yametokea. Mimi nilikuwa naomba unisamehe. Na ukinisamehe basi hata Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako, mambo yako kwanza atanyooka. Kama ulikuwa una Infinix au Tecno, utakuwa na iPhone 13 mpaka 14 yenye macho mengi.
Hebu subiri kwanza, maana unaongea sana. Kwani wewe unajuaje kama mambo yangu yamenyoka au hayajanyoka?
Mimi siwezi kujua, lakini si kama naotea tu kwa sababu vitabu vya Mungu ndo vinasema hivyo.
Alafu unakumbuka siku leo mara ya mwisho kuondoka nyumbani kwangu niliwaambia nini?
Ulituambia tusirudi.
Niliwaambia kitu gani?
Ulituambia tusirudi, lakini tokea tumeondoka, wewe umeona imekata karibia wiki nzima. Angalia mimi mandevu yangu sinyoi, sina raha kwa ajili yako. Yaani hivi unavyoona hivi mimi naweza nikapita hivi nikaiona saluni ile pale, lakini niangalia ile saluni. Kiangalia ile saluni namuona ule kinyozi kama ndo wewe, yaani najiona najichanganyikiwa.
Sikiza nikwambie. Nilishasema sitaki kusimamishwa, sitaki mtu akanyage nyumbani kwangu, wala sitaki urafiki na nyinyi. Aya, ulichonisimamisha hapa kitu gani? Wakati naenda kwenye mizunguko yangu unaniita unanisimamisha. Una hela ya kunipa?
Na mimi hela kupa sina Naji, lakini Naji usifanye hivyo Naji.
Kwanza sasa hivi mtu akinisimamisha kuongea naye anatakiwa ananisimamisha, ananipa hela kwanza, ndio maongezi yafuate. Una hela?
Najma ushaanza kuchanganyikiwa. Unajua zamani wanawake walikuwa wana upendo, lakini sasa hivi wanawake wamechanganyikiwa na maisha, wanawaza hela, na yote inatokana na nini ujue? Sasa hivi ni hadi makopo hela. Yaani sasa hivi hata ukiokota makopo tu ukienda kuuza hela.
Hii ndo tatizo. Ingekuwa makopo labda michanga, mawe, angekuwa sio hela, haya maisha yangeendelea vizuri tu. Lakini hii yote inatokana na nini? Inatokana na mawe yamekuwa yanauzwa sasa hivi, michanga inauzwa, kila kitu, kokoto. Zamani kwa kokoto unachota tu hapo unajenga nyumba yako.
Mbona unaongea sana wewe?
Najma.
Nishakwambia. Kwanza yani ukae ukijua yani unavyonifuata mimi unasema wewe unataka niwe mpenzi wako, sijui ni na nini, mwingine hayuko hapa, buda hayuko hapa. Hata kama huyo buda angekuwepo hapa angefanya nini? Nilishawakataa, mimi siwataki.
Sawa Najma, mimi naondoka, lakini ukweli ndio hivyo nimezungumza. Mimi najijua nina nuksi. Yaani mimi nikijiangaliaga najionaga kabisa mimi nina nuksi.
Tena unanuksi kweli.
Kwa sababu nyinyi wanawake si mna tabia gani? Kwa sababu muda mwingine mnawakubaliaga watu mpaka tunasemaga nyinyi mna huruma, lakini muda mwingine mnawakatalia watu mpaka tunaonaga nyinyi ni wanyama. Najma wewe mnyama sana.
Nenda, unaona hii? Hii ilipiga mtu babu. Hii ilipiga mtu. Hello, habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Najma. Kama mnavyoifuatilia series ya Najma iko YouTube. Karibuni muweze kulike, kushare, kukomenti. Karibuni sana katika Bongo Hood TV. Asanteni sana.
Mwangalia.
Huyu si Najma.
Najma huyu wamemteka wauni.
Kwa nini sasa? Kwani ilikuwaje mpaka atekwe hivyo?
Yaani unajua ilikuwa vipi? Mimi nimemwita Najma, sawa eh? Tukakutana pale kichochoro cha kati pale katikati pale ambako wanasimamaga watu wengi kutongozanaga tongonazanaga si kutongonozaga kutongonozoga. Sasa nimekutana naye yule jamaa, yule demu. Tumezungumza pale, tulikuwa na mambo yetu tunapanga mipango ya maisha na nini. Mwisho wa siku bwana, namuaga naondoka zangu. Kuna kitu nimesahau kumwambia. Ngoja nigeuke nimwambie. Sinaona wauni wameingia babu. Wauni wameingia pale, wamefanya vurugu ambayo sio dogo, sio la kitoto. Wamembeba juu juu yule dada, yani namwangalia Najma, namuona Najma yule maskini ya Mungu, afu navyompenda.
Kwa hiyo anapotekwa ulikuwa unamwangalia tu.
Sasa mimi pale nitafanyaje na wauni wale? Hivyo wauni wale mimi pale nafanyaje?
Sasa unajifanya unampenda yule Najma.
Niambie.
Kwa hiyo mtu unayempenda unamwacha atekwe, wewe umekaa unamwangalia.
Mimi nampenda lakini sio kiuni uni. Mimi nampenda kikawaida. Lakini eti nitoke tena nikapigana na wauni wakinichoma visu nikifa. Mapenzi yanaendelea vipi nikiwa mimi ndo marehemu?
Kwa hapo sasa hivi alipotekwa unajua kwa anafanywa nini, mapenzi yanaendelea.
Sasa usinilaumu. Bahati nzuri mimi kwenye kukimbia kimbia zangu nimekutana na wewe. Tukae tuyajenge, tunafanyaje?
Sasa sikiza nikwambie. Kuna mtu mmoja anaitwa Gosby. Huyo Gosby ndo anawezana na wauni yote, maana yeye mwenyewe muuni kuliko wauni.
Huyu jamaa anaitwa Gosby.
Kwa kama vipi twende tukamuone Gosby ndo atakusaidia, yaani ndo atusaidie hilo swala.
Huyo Gosby anaonekana atakuwa mtata sana, atakuwa na bonge la bodi yani. Yaani kwa jinsi unavyonielezea huyo Gosby. Kwa hiyo hao wauni hapa mtaani wote anawajua yeye.
Wewe ndo twende ukamuone. Unaona unamuelezea mtu kaushamuona.
Sasa wewe unadhani katika akili yako kama mtu anajuana na wauni wote hapa mtaani, huyo mtu atakuwa mtu aina gani? Huyo ndo atufaa sisi. Na mimi nachotaka ni kwamba Najma tumpate ikiwezekana, ni hata jua lisizame, kwa sababu jua likizama na wale wauni jinsi walivyo, nilivyowatizama tu face zao, sura zao, kuna mmoja black huyo mwanangu, kama wale hakuna samaki fulani wanakuwa weusi hivi, yaani black kama samaki. Sasa tukifanya masiara, giza likaingia, kwanza kuwaona tunaweza basi twende tuondoke.
Wewe ndo unafanya masiala.
Twende dadangu, twende. Twende tukamwokoe Najma. Yaani video ukiitizama kwamba hata polisi tukisema sasa hivi twende polisi, basi hii video ni ushahidi tosha kabisa.
Ndio, tukika kama
Kwa jamaa tushafika au wapi?
ndio hapa.
Jumba ile babovu?
Twende kama Gosby sijamkuta tutanani. Twende tukapeleke polisi.
Sawa. Pande. Sasa unaleta kwa mtu gani jamani? Miguu yenyewe angalia hiyo miguu tu, hiyo miguu tu utasema yule msanii anayeperform kila siku huko mikoani mikoani. Angalia miguu ilivyokuwa aya. Sasa wote ataweza nini? Hivi ile ni jamaa anapoijua mimi ilivyokuwa mimbavu, minene hivi, imeenda juu. Huwa atafanya nini huyo?
Sasa mbona unadharau? Wewe unamjua huyu?
Kwa maelezo yako ulivyoniambia kwa madozi B, si goes B, mimi nikajua bonge la jitu. Sasa hebu angalia hapo ana aya anavuta na bangi tena.
Wewe unataka mwili, unataka mtu akusaidie.
Mimi nataka mtu anisaidie, lakini sio kwa mwili huu.
Hata sikiza nikwambia mimi ndo nimekuleta kwa huyu Gosby, sasa kama hutaki msaada sema. Sisi tunataka tusaidiwe, tumekuja pale tusaidiwe. Wewe unataka nini? Vipi?
Sasa
Wewe.
naharibu mapafu ya.
Wewe.
Aya, kumbe ni mtu mzuri, kumbe mtu mwema.
Wewe umeongea kauli gani?
Habari za saizi brother.
Kauli yako ya mwanzo umeongeaje?
Na mimi siwezi kuongea kauli yoyote. Mimi nitaongea nini?
Kwa umejisaulisha.
Sijajisaulisha.
Ila
Unajua mheshimiwa mkuu, waziri mkuu Mheshimiwa, sisi tunakuheshimu sana, tunakupenda na tunakusikiliza. Mimi sijawahi kukuona, sijawahi kuona hata siku hii moja, ndio kwanza nimekuona leo. Sasa kawaida yani inavyokuaga, yani kama mtu ukimwona leo ghafla ghafla unaweza ukamdharau, hiyo ni kawaida tu kwenye maisha ya kibinadamu. Sisi binadamu
Ndio simdharau simjua.
kweli, yani hutaki kumdharau usiyemjua.
Sirudie.
Ah, siwezi kurudia, siwezi kurudia.
Fumua ubongo.
Kweli naona ule mbastola mkubwa.
Na mwambie shida yako.
Sema shida yako.
Hiyo shida yetu sote. Sasa unafanya mimi nimwambie shida yangu vipi?
Hata wewe ndio unaona tukio, mwambie.
Wa, sikilizeni. Msilete mikwazo.
Kitu nakwambia basi naye tulia, tunakwambia. Mimi ndio maana nimemleta hapa kwa sababu tunajua. Mimi najua mapigo yako, ndio maana nimemleta.
Eh.
Blaza nani mkuu wa mkoa nani waziri? Iko hivi. Mimi niko na demu, umeona demu mzuri sana. Mzuri, mfupi mfupi nini, mnene mnene na shepu nini. Wamemteka masela, wauni wa huko wamemteka. Umeona? Sasa kitu ambacho kinachonisikitisha zaidi yani yule demu ni kwamba yule mimi nimemtongoza. Sawa. Hajanipa jibu, wao wameenda wamemteka. Sasa hiyo tunaishi vipi maisha hayo? Maisha gani kama sio maisha ya kuoneana? Basi ungemwacha hata nipe jibu basi, angeniacha hata nani hata mara moja tu niniliu. Wao wameenda kumchukua yule demu wameondoka naye. Sasa mimi ninamniniliu vipi? Namniniliu vipi? Ona video hii hapa. Hebu iangalie hii video. Ona walivyomteka. Ona walivyomnyosoa. Ona walivyombeba beba.
Ah, mimi najua.
Unajua eh?
Najua hapa natafutaga.
Ah.
Natafutaga.
Ndo hawa sasa. Yaani hawa ndo nani demu wangu. Sasa mimi kwa naombi moja tuko naomba, yani kama inawezekana huyu mwanamke tukampata, kwa sababu tusipompata huyu mwanamke na ili giza likiingia, so unajua mwanamke na mwanaume kwenye giza na kinachotokea kuna kuwaga na friction, msuguano na shoti baina ya pass plus and minus, mpaka nasema pass, nimechanganyikiwa.
Hapo sikia. Sasa sikia. Hao mwenyewe natafutaga. Sawa?
Yeah.
Eh, hawa jipaga wa mtaa naangaliaga sana napita pita huko anakanyaga kanyagia sana. Pande hizi sasa wameti
Wameakanyaga.
wameakanya.
Wameakanyaga ndio. Kwa hapo brother limeisha hilo.
Swala dogo. Dogo.
Dadangu wande nakupenda sana. Yaani kiukweli yani nilikuwa nishaanza kuchanganyikiwa. Dada hata jibu hajanipa. Dada wa watu maskini. Hata hajanipa jibu kama ananipenda kweli wala ananikataa.
Utatusaidiaje? Mnaenda wote au?
Ah, ndio sisi ndo tunapanga mimi na wewe cha kufanya sio?
Unatakaje?
Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo yani. Kabisa hivi nishaanza kuwa muuni. Yaani hivyo hivyo, yani unavyotaka wewe ndio hivyo hivyo, yani kama vipi? Kwa sababu si tunacho chombo hiki hapo nakiona chombo hicho.
Zana ninayo. Unaweza kushika hiyo?
Ah, we. Yes, bana mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka Sharukana Vingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukana Vingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukana Vingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukana Vingunguti.
Umeiona?
Nimeiona. Hii si ndo uliitoa pale time ile pale wakati unakula ganja.
Kazi yake hii kuua.
Inaonekana imeua watu wengi. Hivi wewe hii umeipata wapi hapa hii? Mbona kubwa hii? Umeipata wapi?
Stori ndefu. Unaona sehemu?
Alafu mbona nielezelezea sana hii sehemu kwani tulivyokubaliana vipi? Sasa sema unaenda tunaenda kwa tunaenda kumaliza swali inaisha.
Unaenda na nani? Unaenda mwenyewe.
Kwa kumbe mimi ndio naenda mwenyewe na hii.
Ndio.
Nielekeze baba, nielekeze.
Hii kwanza ni mabenchino. Sio bongo. Umeona hii namba yake, plate number?
Na ina plate number kama gari? Hii inaua hii.
1899.0. Hii sehemu ya risasi. Naweka risasi.
Hii sema kwa risasi hapa.
Hii sehemu ya kufyatua hii. Kigusa tu hapa unaua. Haina kungoja nisubiri.
Kwa kuna kitu kinatoka humo.
Wazungu wanatoka.
Yaani hii bastola made in China. Alafu kwa mbele wanatoka wazungu.
Wazungu haina mzaa.
Hii bwana huyu aliyegundua huyu mbwa, yaani huyu ni mbwa kabisa eh.
Sasa sikiliza.
Nakusikiliza.
Sheria zake lazima ujue.
Ndio.
Sio kama chai au unafinyanga tonge la ugali.
Sheria zake zikoje? Ngoja nifunge vifungo vizuri ili nijue na baki au nakimbia.
Unajua kushika kwanza?
Sijui nashika.
Hii inashikwa hivi. Umeona hivi? Acha, unashika, nimekuruhusu ushike.
Hujaniruhusu.
Unashika hivi, unaona hivi? Unaishika hivi. Vidole ya kiki hivi nakuja hapa. Umeona?
Ndio.
Unaweka gani? Unaona? Alafu ukisha set, unaona wameandika flash? Hujui kusoma flash?
Flash gun.
Flash gun. Hapa ni kufyatua.
Ukishakoki unabatua tu.
Unashika hivi. Unafyatua.
Ndio.
Hakuna kurudi nyuma. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa. Hem, nipe nijaribu.
Ushike vizuri.
Nipe, yani usio na wasiwasi.
Elekezea huko, unaelekezea hapa, sio kanifyatua nini.
Kumbe nzito hivi.
Wewe unadhani kikombe cha chai hicho? Kwa wewe. Shika vizuri. Wewe si nimekuelekeza jinsi ya kushika?
Naweza nikaona kinachotoka labda ndani.
Ukaona vipi sasa wewe?
Yaani kwa naweza nikachungulia hapa.
Sikiza huku. Wewe nimekugeuzia mimi huku nageuzia huku.
Kwa hapa nashika hivi. Alafu ndo naekeza hivi. Hapa ndo sehemu ya kubonyeza hapa, si ndio?
Hapo ukifyatua umeua.
Hapa nikifyatua naua.
Kabisa. Kuwa makini.
Nimekuelewa.
Shika hivi hivi, unaona hivi?
Hii inakuwa attention.
Attention. Kwa hiyo wakinisumbua tu nabonyeza hapa hapa.
Unachatua, usifyatue.
Nishatua.
Unaona?
Nishakuelewa.
Kwa makini.
Nishakuelewa brother. Kwa hiyo hapa naweza nikachomeka kokote, hata hapa hivi, hata huku nyuma mbele.
Mbele nyuma. Ila angalia sikufyatukie.
Afu nani kakwambia utoboe toboe hivi masikio hivi? Kwa nini unatoboa masikio kama chekeche hivi? Kwa nini umeambiwa kutoboa toboa hivi ndio unakuwa mzuri? Ha? Unatoboa toboa nini matundu kibao hivi ndio nini sasa? Ha? Oya wewe, usikie au vipi? Oya wewe, nyanyua uso basi nikuone wewe. Utakiwi kutia huruma hapa, utakiwa unyanyue uso. Nyanyua uso uonekane huo. Ficha ficha uso nini? Mimi ndio nakwambia ujichubue chubue. Niangalie mimi. Wewe vipi? Niangalie mimi. Oya wewe niangalie, nikwambia niangalie. Ng'ata macho mimi. Alafu na lips nzuri tu. Ulingalinga nini? Wewe usimama na yule kitambi yule. Na nishakwambia mimi wewe uko kwenye maa yangu mimi. Utakiwa usimame na mbuzi yoyote. Wewe usimame na yule kitambi yule atakusaidia nini? Kwa ile tumbo lake au vipi? Takuzaa mazeruzeru ni nini? Ha? Nyie mnataka kuzaa mazeruzeru? Unaona kama unaonewa hapa au sio? Uhuru nishakupa sana. Wewe hujataka uhuru. Unataka uishi humu. Ndio. Hii ndio nafasi uliochagua. Wewe Kilambas. Hii ndio nafasi uliochagua. Huwezi kuongea sasa hivi au sio? Poa. Haifanya hawezi kuongea sasa hivi. Wewe unahisi hapa nikuchagulie kitu gani nikufanye? Ni kwa sababu ushanikera, ushanikwaza. Yaani unajua nimekutafuta wiki nzima. Yaani nilivyosikia uko na vilaza fulani hivi, nimekutafuta wiki nzima. Alafu sehemu nyumba ulionielekeza haupo. Kwa ulihama kabisa, si ndio? Ulikuwa unakaa kwa yule kitambi yule. Oya, sina ongea naye. Wewe. Kwa ulihama kabisa ile nyumba au uliniongopea sio nyumba ile? Una majini, una mashetani. Wewe. Kuanzia saa hizi na kuendelea, atakiwi mpumbavu yoyote akuone. Umeziona hizi sura? Ndio zitakuona hizi. Ukihitaji chochote utapewa. Ushaelewa? Umenielewa vizuri? Sasa jifanye unayajua mambo kuliko mimi au kuliko huyu au kuliko yule. Tutajua kama mimi nani, mimi nafanya nini, afu utajua kwa nini mimi naitwa Dozi, kwa nini mimi nimekuwa handsome wa dunia. Unajua kwa nini mimi naitwa handsome wa dunia? Sio handsome wa dunia kwamba mimi mzuri, mimi sina uzuri wowote. Hilo maana ya handsome wa dunia kuna maana yake. Ushaelewa? Oya. Wewe au unaona kama nakuonea, mimi sikuonei wala nini. Haya ndo maisha ya kawaida, atakuwa zoea. So maisha ya kawaida sana. Yaani ukilia unaona kama mimi nakutesa. Kwa nini mimi nakutesa hapa? Mimi nakufundisha maisha. Mimi nakufundisha maisha. Mimi sikutesi. Bwenyenye ile ndo yaani sijui watu umenichukuliaje. Yaani umenichukuliaje?
Yaani hata uje kuhadisiwa. Uje kuhadisiwa kuhusu mimi. Wewe uje kuhadisiwa eh?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka Sharukana Vingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukana Vingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukana Vingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukana Vingunguti.
Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Oya. Hivyo hivyo chini ya ulinzi. Hivyo hivyo, yani mtu yani akizubaa tunamuua. Nenda kwa kule wewe. Kaka mrefu, umejazia, umekomaa. Nimekwambia weka mikono juu. Shusha mikono chini. Shusha mikono. Majangili wakubwa nyinyi. Mtaua mimi. Semeni suu muone mimi niue. Semeni suu muone kama mimi sijaua mimi. Semeni suu sasa.
Tulia.
Najma. Najma. Njoo. Changamka Najma, njoo mimi
Bosi mwachie, bosi mwachie, mwachie bosi aondoke.
mwenzako mimi sina shabaha. Najma wai ujue mimi shabaha sina ujue. Changamka basi, sina shabaha mwenzako mimi hapa. Njoo changamka. Eh, wai. Tulia Najma. Nani wamekuumiza? Hawajakubaka? Hawajakufanya chochote kibaya? Hawajakutoa nani chochote hadi?
Ameniumiza tu, amenipiga piga, kanipiga kanichokonoa masikio.
Hawajaingiza chochote kwenye mwili wako? Ah, wamekuumiza kwenye masikio eh? Afadhali. Tulie. Yaani wakitokea tunawapiga na kitako cha bunduki.
Baby tulia na kuokoa yani. Afu umeona kama hii bunduki feki? Eh? Umeona kama hii bunduki feki kwanza? Ah, umeona kwanza? Mimi nampigia simu jamaa, subiri, subiri.
Watakuja hapa.
Subiri. Gosby. Gosby.
Halo Chepeda.
Wewe mwanangu mbona umenigia bastola feki?
Pambane.
Eh?
Ah, wewe utajua mwenyewe, pambania na baadaye uniletee bastola yangu, sawa?
Yaani wewe kweli mbwa wewe. Wewe ni mbwa, sio binadamu kabisa yani. Umeona alichonijibu? Anaambia tupambane tu hivyo. Kwani tunaenda kupambana na bastola feki? Kabisa bastola feki tunapambana nayo. Tuondoke. Ha? Alafu aje kufungua tena nikafungua nyumbani mbwa. Najma. Katika maisha yangu sijawahi kukimbia kama nilivyokimbia leo. Milima na mabonde, mbona lile lima la pale lile? Nimelipanda kama niko kwenye tambalale. Najma, umejua yaani wewe utajua kunimaliza wewe mtoto wewe. Utajua kunimaliza.
Sasa mbona unaongea sana? Yaani unaongea, yaani hata kunifungua, yaani toka nimefika hapa hata kunifungua.
Nimesahau kufungua. Jamani, nimesahau kukufungua baby.
Unaongea sana.
Nimesahau kabisa kukufungua. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unakimbia unakimbia hivi hivi.
Sasa kumbe ningekimbiaje?
Kweli Zari nungu. Unajua zamani shuleni tulikuwa tunaambizana wenyewe wanafunzi sema bana Zari baya. Zari baya. Yaani nimeamini mpaka alama maskini. Pole afu mwekundu eh. Mwekundu mweupe. Rangi ya simba kabisa hii hapa hii. Pole sana hapo washenzi yani unaenda kufunga kamba na hii si nyavu hii ya kuvulia samaki.
Umo umo. Hata kujinyongea unajinyongea.
Hii unaweza kujinyongea? Ah jamaa ana tabia mbaya sana hawa. Pole sana. Sasa baby, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Yaani mpaka mimi nimetoa ngoko zangu hapa. Nimeinua ngoko zangu na nimekuja mpaka kule kwa wauni kuja kukuokoa. Niko peke yangu, hakuna buda, hakuna mtu yoyote. Hata kuna ule rafiki yako sio anaitwa Wande si yule. Kanisaidia tu kunipeleka kwa msela tu ule pale. Nilipomalizana naye mwenyewe hajaonekana mpaka sasa hivi.
Ah?
Ila mimi peke yangu ndo niliweza kuja kukufeswe na nikakuchukua pale katikati ya wauni. Jinsi gani mimi nakupenda na moyo wangu yani umefunguka kwa ajili yako baby.
Ah, asante sana. Yaani, mbona ningekufa pale walikuwa washaanza kunichokonoa chokonoa huku.
Bwana, yani ungekufa kwa sababu gani?
Yaani,
Walikupiga masingi.
wewe acha, niliwekwa makofi huku huku.
Sasa imagine kichwa chako kilivyo kibovu wewe. Kila siku unalalamika naumwa kichwa mtu anakupiga masingi. Sasa ulikuwa unataka kukuua wewe.
Yaani niliona kabisa yani hichi hapa kiindindi. Yaani usingekuja pale.
Pole sana. Sasa baby nikwambie kitu kimoja, usiongee sana. Malipo hapo hapa hapa duniani.
Hapa hapa.
Na mimi nimefanya kitu hichi hapa hapa duniani. Emu nikubalie basi. Nilipe Malipo yangu ni
Ah! Vipi wewe? Kumbe unawaogopa.
unacheka au sio? Yaani wewe unacheka. Yaani unaona hichi kitu cha masiara au sio?
Kwa hiyo bado unaogopa?
Ah, bastola ninayo hapa au nitoe? Bastola ninayo.
Basi wenyewe mbovu.
Mimi mwenyewe hata sielewi ile bastola yaani alafu nampigia simu jamaa jana ananiambiaje? Wewe itumie tu, wewe pambana pambana nao afu utaniletea baadaye hata kama fake original mimi nitajua namalizana vipi.
Haya tuendelee na story. Niambie.
Mimi baby naomba nikubalie. Tuwe wapenzi mimi na wewe. Kwani shida iko wapi? Yuko yule pasta mmoja yule alizungumza akasema hivi, mwanamke akikutongoza au mwanaume akimtongoza mwanamke, kubali haraka haraka, mmalizane mambo haraka haraka, mnaoana fasta fasta, mnazaa haraka haraka, maisha yanaenda haraka haraka. Maisha sasa hivi mafupi. Wewe hapo sasa hivi una miaka mingapi?
Wewe sikiliza, kama maisha mafupi iko hivi, si unanipenda mimi?
Ndiyo nakupenda.
Kwa hiyo kama unanipenda, unanifuata mimi eti unanipenda, unanipendaje pendaje mimi? Yaani unataka nini kwa yaani kuna
Ya, sikiliza. Wewe unaona sasa hivi kama una pulling yani. Unajua baada ya kutekwa hivi Yaani hauko sawa. Na nahisi bangi zile ulizokuwa unavuta vuta pale yale mamoshi yale kama amekuchanganya. Mtu akishakwambia anakupenda maana yake anakupenda, anataka kuwa mpenzi wako. Nishakutongoza hii mara 60. Bado tu unasema tena uelewi. Acha mambo yako. Wewe nikubalie mimi moyo wangu wewe mwepesi. Hata kesho na kesho kutwa wale watakuja kukuteka tena ujue wale. Na akija kuteka unadhani nani atakayekuokoa kama sio mimi? Buda wewe umemuona hapa? Umemuona Buda, umeona hata kimkia chake umekiona? Bibi acha mambo yako basi, eh? Sawa.
Wewe sikiliza, unajua kwa nini nilikwambia kuwa sasa tunaongea.
Nakusikiliza. Sogea basi hivi huko nakusikiliza. Ndio.
Unajua kwa nini nilikwambia kuwa kama unanipenda hela kwanza?
Mimi kuhusu hela usina wasiwasi.
Haujui? Haujui?
Sawa, eh? Mimi nafanya, nisikilize basi.
Tulia, maisha si mafupi.
Ofisi mimi naofanya mimi kazi, sawa? Eh? Ofisi nafanya mimi kazi nalipwa hela nzuri tu. Sawa. Nalipwa 1,200,000. Tutagawana. Sawa. Kila hela nitakapotoka mwisho wa mwezi hela 600,000 mimi 600,000. Niko tayari nigawane mshahara mimi na wewe baby ili ufanye mambo yako.
600,000.
1,200,000 napokea. Wewe 600,000 mimi 600,000.
Godoro, kitanda.
Sasa wewe usipige hesabu hivyo kwa sababu ni kila mwezi napokea na mkataba pale wa miaka 4. Wewe wasiwasi wako nini? Miaka 4 kila mwezi unachukua 600,000. Msogea basi. Nakupenda baby. Sogea basi.
Sasa usubiri.
Mbona kama hujiamini baby?
Sasa unaponishika hivi wakitokea hapa.
Ah, wewe bwana bangi bwana.
Kupendana ndani, sio hapa.
Bangi zimekuchanganya sana. Yaani wewe moshi wa bangi huu. Mimi najua sasa hivi nazungumza naye lakini wewe sio NAJMA ule mimi nakuzoea. Basi naomba nikubusu tu hapa basi. Sawa baby. Nakubusu tu ili mradi tu nijue tu kama mimi NAJMA nimembusu. Sawa? Wow. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza mtoto nakubusu yani. Tuondoke ile eneo, ile eneo sio zuri. Tuondoke tuende nyumbani. Yes, bana mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka Sharukana Vingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukana Vingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukana Vingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukana Vingunguti.
Alafu na lips nzuri tu. Ulingalinga nini? Wewe usimama na yule kitambi yule. Na nishakwambia mimi wewe uko kwenye himaya yangu mimi. Utakiwa usimame na mbuzi yoyote.
Wewe si unaona ule kitambi ule atakusaidia nini? Kwa ile tumbo lake au vipi? Chumu ondoke vipi wewe? Wewe sogea, chumu ondoke. Sema unanipenda.
Nakupenda.
Kijana mkorofi wa mitaa yetu Dozi, naona unawaza nini?
Ndio ulichokijia ama
Mimi naona una mawazo alafu uko peke yako au uko unavuta bangi, make ndio maisha yako.
unahitaji nini hapa?
Unajua nikwambie kitu, nyie vijana wa mitaa yetu naona mmetushinda sana. Unajua nakumbuka kipindi cha nyuma jinsi nilivyokuwa nikikukamata na kupeleka jela, nikikukamata na kupeleka jela. Sasa sijui mpaka sasa unaendelea na hayo mambo. Sasa hivyo pita pita hapo nikakuona umetulia hapa, nikasema huyu jamaa pale atakuwa anafanya nini? Bali na hayo, mimi namtafuta mdogo wangu. Namtafuta mdogo wangu. Yule mdogo wangu nafikiri hadi kuwa vile ni kwa sababu yako wewe na ukaribu mlionao na mambo mnayoyafanya hayanipendezi kabisa yani. Kwa sababu kuna wakati niligundua huwa anachukua bastola yangu mimi. Anachukua bastola yangu anaingia huko mitaani anatishia watu. Sasa nikamchezea mchezo nihakikishe je ni kweli. Nikaweka bastola feki kwenye begi langu. Nafika pale napaki begi langu nazunguka kuchukua funguo. Chu. Jamaa kachukua bastola kaondoka. Na mpaka sasa sijui aliko na namtafuta. Kwa naamini kwa kuwa wewe uko karibu naye unaweza ukajua aliko. Kwa naomba unielekeze.
Kwanza mimi tangu kipindi kile ulivyokuwa unanikamata kamata kwa sababu ya mdogo wako, mimi nikaachana naye. Kwa hiyo mimi Guzbi simjui aliko. Yaani mimi sina ushikaji wake tena, sina ushikaji naye tena. Kwa hiyo mimi sijui aliko wala sije kuonana naye. Na mwenyewe namtafuta hivyo hivyo.
Au unamtafuta? Kwa nini?
Namtafuta na mambo yangu tu. Lakini mimi sije kumuona tena. Na mtaa hii haonekani tena. Sababu hii mitaa ingekuwa anaonekana mimi ningeonana naye. Hii mitaa inaonekana hayupo.
Sasa kama unamtafuta ina maana kwamba nyie ndo, yani kwa tukio lililonifanyia mimi huenda unajua
Sasa mimi najua nini?
unamtafuta wa nini sasa wakati mambo hayo ushaacha? Na nimekwambia kuna tukio kanifanyia sasa kanibia.
Mimi kanibia hela yangu, ndio maana namtafuta.
Wakuibia shilingi ngapi?
Atakao nilipa.
Kwa hutaki kulipa.
Atanilipa yeye.
Unataka kumuone mdogo wake.
Wewe unataka mimi nichukue hela kwako afu unipe kesi? Sitaki.
Sina maana hiyo. Sawa.
Sitaki
Maisha yake si unayajua yale maisha yake.
sitaki kulipwa na wewe. Mimi nataka yeye ndo anilipe. Mkali hadi najikanyaga kanyaga mimi.
Sasa nikwambie kitu sawa?
Nakuelekeza kwanza. Ujue yule ni mdogo wangu na maisha yake nayaelewa. Kwa kama kakuibia hela, sina uhakika kwamba naweza kukurudishia. Na zaidi mtabaki kugombana, kupigana, kuumizana. Na mimi niwaambie, temu hii sitojali ni mdogo wangu wala sitojali ni wewe. Na kwa kuwa ni vijana ambao nimekuwa nikiwaona, aise, sitocheza na mtu yeyote, utapata tabu. Kwa naomba ufanye kitu hiki kimoja, unisaidie. Tushirikiane kumtafuta mdogo wangu. Hasa mimi niko busy na shughuli zingine, kwa hiyo nakupa hii kazi uniambie. Naomba uifanye hiyo kazi, unitafutie mdogo wangu. Sijui tumeelewana?
Sasa mimi ningemtafuta, namtafuta kwenye hela yangu, namtafuta kwa ajili yako.
Unamtafuta kwa ajili yangu zaidi, kwa sababu kwa hela mdogo wangu hawezi kukupa hiyo hela. Kwa hiyo mimi nakwambia akamtafute mdogo wangu.
Sasa mimi sinaacha kazi zangu hapa. Nani ananilipa?
Kwa hiyo nataka niache tu kwa uwezo kufanya kazi yangu.
Yaani sio kwa sababu umevaa hiyo sare ndo anze kuwakomandi watu. Kwa hiyo ina maana mimi ninapotafuta mtu, ina maana mimi naacha kazi zangu kumtafuta mtu. Mimi faida yangu iko wapi hapo?
Kazi gani wakati nimekukutumia kai saa ngapi? Ndio una mawazo kibao, umekaa, kazi ziko nyingi za kufanya, unafanya kazi yoyote. Kwa naomba mtafute mdogo wangu. Sawa eh? Na najua tabia zake zile alizonazo chanzo ni nyie. Yaani ushirikiano wao sijui mna vikundi hata sielewi. Kwa naomba mtafute mdogo wangu.
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka Sharukana Vingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukana Vingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukana Vingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapoclick kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukana Vingunguti.